Bana, karibu sana katika mahojiano mafupi ya 7 Media na moja kati ya comedian, naweza nikamuita comedian, lakini pia naweza nikamuita mtengeneza maudhui, wengine wanasema content creator. Leo tumepata wasaa kuzungumza naye 7 Media na tuko naye hapa kutokea Mwanza kama sikosei, lakini kama nakosea basi yeye atanisahihisha ni wapi anatokea. Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi.
Shwari kabisa.
Shwari.
Habari ya wapi?
Ya Mwanza.
Mwanza sehemu gani?
Mwanza sehemu gani? Ah, sikumbuki la Igoma, Igoma.
Igoma.
Eh.
Bana, karibu sana. Mimi binafsi nakufahamu kama Bravo Comedy.
Ndio.
Wewe ukijitambulisha?
Bravo Comedian la majina ya kawaida Eric Michael Elias. Matatu kabisa.
Yeah. Bwana, kwanza hongera.
Asante.
Umekuwa ni moja kati ya mtengeneza maudhui mtandaoni ambaye umeshika kasi sana kwa sasa na watu wengi wamekupokea kwa ukubwa. Hii imetokana na nini? Uwezo ama ni bahati?
Uwezo pia na bahati. Ndio.
Ndio.
Yote kwa pamoja.
Ulianzisha mwaka gani kazi zako za sanaa?
Sanaa imeanza 2023.
2023, hii ni 26 tumetoboa. 23 kulikuwa kuna ugumu gani na saizi kuna magumu yapi?
Ugumu nafikiri kwa kuwa ilikuwa ni mwanzo, labda changamoto zile za kuanza. Si unajua ukiwa unaanza unapitia mengi.
Nikaambiwa kwamba bana Bravo ni comedian ambaye aliwahi kuoa huko Mwanza, lakini baada ya mambo kuwa mengi akaamua kuachana na mke wake afanye comedy. Kwamba ni kweli?
Kuoa? Sijawahi.
Ndio.
Sijawahi kuoa mimi. Ila niliwahi.
Hujawahi kuoa umewahi?
Sijawahi.
Ila uliwahi.
Ila niliwahi.
Yeah. Anyway, kwanza nirudie tena kukupa hongera kwa mara nyingine. Ulianza sanaa baada ya kumaliza shule au tangu upo shule?
Baada ya kumaliza shule.
Na baada ya kumaliza shule ukaingia kwenye sanaa moja kwa moja, lakini mapokezi yake yamekuwa makubwa 2026. Hapa katikati kulikuwa na kipi ambacho hakija kufikisha hapo ulipofika?
Nafikiri changamoto tu hapo, labda kwa kuwa ni mwanzo unaanza unakuwa uelewi game inaendaje. Pia na changamoto pia za kunyanyasika. Nilikuwa nanyanyaswa na walimwengu.
Walimwengu wanakunyanyasa vipi?
Ndio kama hivyo tu unanyanyasika tu, wengine wanakuambia wewe ni kichaa hivyo.
Yaani watu kwa kipindi wewe unataka kufanya comedy, watu wakawa wanaamini kwamba sio comedy bali ni ukichaa.
Bado unafanya ukichaa, unapoteza muda, mwingine anasema hivyo. Mwingine anakuambia utaona kwenye comment tu, acha kuvuta bangi.
Ila of course wewe sio kichaa. Akili zipo zote.
Kuna jamaa ananijibiaga maswali magumu, ila atakuja anijibie.
Hilo ni swali gumu.
Swali gumu sana.
Okay, huwa inakukata watu wakikwambia kwamba hauna akili sawa sawa, lakini wewe mwenyewe uko na akili zako fresh, una push mambo yako.
Inanikata?
Yaani kwa maana kwamba inakutetelesha labda ufanye kazi zako kwa amani.
Hilo na yenyewe ni gumu. Kuna jamaa atanijibia, yuko mbali, kama angekuwepo angenijibia.
Ndio. Ndio. Sawa, watu wanafananisha uwezo wako na uwezo wa MC Mboneke. Watu wengi wanavutiwa sana na uwezo wako wewe, na wengine wanakufananisha au wanakulinganisha, wanakupiganisha na MC Mboneke. Binafsi yako, MC Mboneke ni role model wako ama una role model mwingine nje ya MC Mboneke?
Wakina nani wanatufananisha?
Mashabiki.
Wanatufananisha kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Mimi sijajua sasa hapo.
Wewe na MC Mboneke ulianza kumfuatilia muda gani?
MC Mboneke? Ni mtu amenifuatilia toka kitambo kwa sababu toka naanza comedy tafikiri tayari ashatangulia kabla yangu. Of course ndio hivyo. Sababu ni brother. Iko hivyo yani, kwa hiyo namfahamu toka kitambo. Ndio.
Na watu ambao wanakufananisha na MC Mboneke, wengine wanakupa maua yako wewe kwamba wewe ni mkali zaidi kushinda MC Mboneke, unapokeaje?
Kupokea yani?
Mapokeo yale ya comment za watu wengi wanakusifia wewe na wanasema kwamba MC Mboneke anatakiwa aende shule ajifunze zaidi kwamba wewe ni Pro Max.
Hasa hapo hilo swali na nyata nijibia jamaa wangu. Maswali magumu ananijibia.
Yupi wewe?
Atakuja tu atanijibia.
Atakujibia. Okay, sawa. Of course njia ya comedy ambayo umeamua kuichagua ni tofauti na comedian wengine.
Ndio.
Unachekesha wima.
Kwamba stand up comedy.
Ndio, stand up comedy pia nachekesha pia.
Ulishawahi kufanya comedy ili watu wacheke na wakucheka? Na ilikuwaje?
Oh, sijawahi kwenda stand up comedy kuchekesha na watu hawajacheka kwa sababu ndo first time nataka nije nijaribu niende stand up comedy. Ndio.
Ah, okay, kumbe ujio wako Dar es Salaam kwa sasa pia umekuja kufuatilia issue za stand up comedy.
Ndio.
Kule Mwanza kuna majukwaa pia ya comedy ambao watu wanachekesha stand up comedy. Vipi kule hayalipi?
Yanalipa, ndo maana nimekuja kuangalia huku pia watu wanafanyaje pia na kule tumeshaandaa tamasha letu soon litakuwa hewani. Tutatoa ratiba kamili na lukalini tu na mimi nitakuwa mmoja kati ya watu wa stand up comedy.
Ndio.
Ndio.
Hongera pia kwa mara nyingine. Safari ya Mwanza eh?
Ndio.
Mwanza mpaka Dar ilikuwaje?
Mwanza mpaka Dar. Safi.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Na ujio wa Dar es Salaam?
Ujio wa Dar es Salaam.
Kitu kikubwa ambacho umekifuata kwamba ni moja kwa moja sasa tumehamishia mabegi yetu Dar, ndugu zangu wa Mwanza, bye bye.
Hapana, Mwanza ni nyumbani kule. Huku nimekuja kwa ajili ya kuwasalimia watu wa Dar es Salaam pia na mashabiki zangu wa Dar es Salaam pia na kwa ajili ya kuandaa project kubwa kubwa zinakuja very soon, ni surprise, watu wataenjoy pia. Ndio.
Hivi ulishawahi kukataliwa na familia kutokana na unachokifanya? Achana na ndugu, jamaa na majirani, familia.
Hapana, sijawahi kunikataa. Kwanza familia yangu ndio inayonisupport mpaka kufikia hapa pia. Ndio.
Binafsi yako ulijuaje kama unaweza kuchekesha?
Oh, binafsi yangu mimi sasa hapo sijajua kama nilichekesha, maana mimi nilikuwa nafanya uhalisia. Sasa watu ukiposti kitu unaona mtu amecomment anacheka, sasa unaweza mtu anamchekesha, sawa. Ngoja endelee, mtu ana like, anapenda kitu ambacho unachokifanya. Ndio.
TikTok na Instagram ni mitandao ambayo unaitumia sana.
Ndio.
Na of course huko watu wamekupokea vizuri sana.
Ndio.
Binafsi yako shout nyingi unazitoa kwa watu gani? Wa TikTok au wa Instagram?
Shout nyingi natoa kwa watu wa Facebook na yani tuseme kwa wote kwa ujumla. Ndio wananisupport sana. Ndio.
Niliwahi kufuatilia interview yako moja, ulisema kwamba kuna siku uliwahi kukimbizwa sijui kuitwa nini, yani ni kama ulikuwa unafanya prank nadhani, then watu wakajua ni reality, wakataka kukupiga. Ni kweli ile au ilikuwa kwaje?
Content
Kwamba ulishawahi kufanya content alafu ukataka kupigwa kweli?
Ile, hiyo kweli.
Ilikuwaje kwaje?
Ayo bana, ile ambayo nataka kupigwa. Ilikuwa ngumu sana kuielezea, ni vigumu.
Ilikuwa ni vigumu sana. Content yako ya Janet.
Ndio.
Janet ni special content, si ndio?
Ndio.
Kwamba Janet mimi sio mwehu, ni sio mpumbavu.
Ndio.
Watu waliipokea vizuri sana. Idea yake ilianza anzaje?
Ile sio idea, ile ni ukweli.
Ukweli?
Eh.
Mfano kitu gani cha ukweli ambacho ulimwambia Janet then ni kweli mpaka leo ukweli?
Janet cha kwanza alikula hela yangu, namtafuta mpaka leo. Aliniambia nimkopeshe 50,000 afu atanirudishia. Nimemkopesha afu kesho yake ananiambia tuachane, mpaka leo hajanirudishia. Hiyo ni reality kabisa. Nyingine nilimtumia vocha. Nimemtumia vocha afu baadaye ananiambia haijatumika. Wakati mimi niliunga kabisa kwangu kabisa, nikathibitisha kabisa, nikampigia na mama mwenye nyumba yangu kabisa inatumika vizuri. Yeye akaniambia eti imetumika.
Imetumiki. Anyway, umekuwa na content nyingi naziona pia unafanya vizuri na ndugu yako pale. Content zenu zote zinapokelewa kwa ukubwa, matangazo nayaona pia. Thamani yako imepanda kwa kiasi gani kwa sasa?
Thamani labda kwenye kazi.
Ya kazi. Yeah.
Thamani niko vizuri tu, naona sasa hivi angalau watu wamenipokea, thamani pia imekuwa kubwa.
Kwa naamini hata wale ambao walikuwa wanaamini kwamba unachokifanya ni uwehu, sasa hivi watakuwa wamepata kwamba jamaa kumbe anachokifanya ni kitu kizuri.
Sasa hivi wanaelewa kidogo, angalau wanaelewa, japokuwa ni vigumu kuwaelewesha. Hata kameramani wangu naye pia ananinyanyasa haelewagi. Ila sasa hivi anaelewa kidogo, utaeleweshana naye mdogo mdogo.
Ndio. Elimu yako mwanangu, niliambiwa jamaa amesoma sana yule. Vyeti vimemalizwa sana. Ni elimu yako ni kidato cha ngapi au form ngapi au wapi, level gani?
Mimi niko chuo mwaka wa 3.
Mwaka huu. Kwa of course ndio vimefungwa fungwa hapo.
Vimefungwa fungwa.
Kwa ukiingia unaenda kumalizia mwaka wa mwisho.
Tunamalizia malizia.
Unasomea nini pale?
Nasomea utendaji.
Utendaji. Ya huu wa afisa nini? Wa serikali, afisa maendeleo anaita.
Afisa maendeleo. Maendeleo ya kijiji hapo.
Ndio. Unahisi kabisa una passion ya kufanya hiko kitu.
Passion ninao.
Kama kiongozi. Ni kesi amini, kwa mfano sasa, ni kesi gani ukiwa mtendaji itakuwa ngumu sana kuzitatua?
Kesi. Kesi za wake za watu hizo ngumu sana kuzitatua.
Kwa nini?
Labda zile za watu wameibiana, ila hizo ni nyepesi, ila za wake za watu zinakuwa ngumu kwa sababu hujui watu wamegombania nini, unakuta siri za nyumba zipo nyingi. Mimi mwenyewe napigwaga na mke wangu. Oh.
Wewe mwenyewe unapigwa?
Napigwaga na mke wangu.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Analazimishaga kuosha vyombo.
Bana, mtazamaji wa 7 Media, leo tupo na Bravo Comedy. Kama ambavyo unamsikiliza pia, mimi naamini unachokisikia wewe na mimi ndio nakisikia hicho hicho. Lakini ndugu yangu, nataka kufahamu kitu kimoja. Umeoa na familia?
Familia? Hapana, sina familia, sijaoa.
Mke gani ambaye anakupigia?
Mke wangu? Yupo.
Yupi? Mpenzi, mke?
Bibi.
Bibi ndo anakupigaga? Okay, kuna hili swala la content zako zinafuatiliwa hata watu wa nje huko, watu wa kimataifa.
Ndio.
Yeah, na watu wengi nikipitiaga comment wanasema kwamba jamaa yangu ni muda sasa wa kufanya content zile za bila kuongea ama ufanye prank na kitu kama hicho.
International comedy.
Yeah, umefikiria pia kuzifanya hizo?
Hizo content mbona nilikuwa nazifanya hapa katikati kabla sijajulikana sana, hizo pia nilikuwa nazifanya, nilikuwa na mix. Japokuwa zinapokelewa vizuri pia, lakini unawapa kitu ambacho watu wanakipenda zaidi. Huwezi ukatoa kitu ambacho mashabiki zako hawakipendi. Kwa hiyo unawapa kitu ambacho wanakipenda. Ndio.
Top 5 yako bora ya comedian Bongo?
Hapa Bongo. Top 5. Rayvanny.
Comedian.
Hapo comedian. So, top 5, top 5, top 5. Wa kwanza kabisa hapo anakaa kwenye namba 1 Anko Nzala pale, namba 1 kwenye top 5. Anko Nzala.
Ndio.
Wa pili anakuja hapo kabisa anakaa kuna Mwanya.
Mwanya.
Hapo wa pili anakaa hapo tuseme let's say kuna Simba Comedian hapo namweka mshikaji wangu sasa nikasahau hapo.
Ndio.
Yeye nyingine najipa mimi mwenyewe.
Hizo nafasi zilizobaki mwenyewe. Mboneke sijamuona hapo. Unazungumziaje uwezo wa Mboneke?
Uwezo wa Mboneke ni mzuri. Ni mzuri, anafanya kitu kizuri pia. Ndio.
Na kwa sasa kuna comedian yote ambaye umeshakutana naye tangu umefika?
Oh, nimekutana na wengi sana. Ndio.
Mmoja wapo ambaye achana na kukutana naye tu, alishawahi kukupigia simu bado upo huko huko Mwanza unafanya komedi zako, akaona kitu chako akapenda na akakupa nguvu ya kuendelea kufanya?
Oh, wa kwanza ni Steve Mweusi, ashanicheki akaniambia unafanya kitu kizuri, respect sana.
Yeah, Steve Mweusi.
Ndio.
Kama vile mnaendana pia.
Steve Mweusi?
Yeah.
Tunaendana kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio. Mnaweza mkafanya kazi kama bondi moja, mkatengeneza kitu poa sana.
Kikubali kufanya kazi tutafanya kazi nzuri zaidi pia. Ndio.
Kwa sasa tupo Dar es Salaam kwa muda gani?
Bado ratiba kamili haijatoka, lakini ikitoka itaweka public pia. Ndio.
Okay, mimi nataka uniambie kitu kimoja tu. Ni kitu gani huwezi kukifanya ukiwa umelewa?
Nikiwa nimelewa? Mimi silewagi.
Ulewe.
Silewagi.
Ukiwa mkavu?
Nikiwa mkavu nitalewa.
Usipolewa?
Nakuwa mkavu.
Unakuwa mkavu. Sawa. Jamaa yako huyo anaitwa nani? Unafanya naye sana kazi?
Ndo Simba Comedian.
Simba Comedian.
Yeah.
Okay, mimi nataka nizungumze na Simba Comedian afu ndarudi ni kwako pia.
Sawa, hakuna shida.
Ndugu yangu Simba, tuzungumze kwanza.
Brother, shikamoo. Poa.
Njoo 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 njoo. Njoo tu, njoo tu, njoo tu. Hata ukikaa kwa hapa.
Brother, shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa.
Kaa kwa hapa.
Mbona unaenda sasa? Usiende.
Kaa kwa hapa.
Mimi sijazoea kukaa peke yangu.
Ndio, mimi sinaweza nikatoka. Bana Simba, mambo vipi?
Safi mkuu.
Shwari.
Fresh.
Bana, mimi nakubali sana kazi zenu. Hongereni sana.
Hata sisi tunakukubali sana.
Mnanikubali sana au si? Kwa mara yako ya kwanza kufika Dar es Salaam, changamoto ni nini ambayo umekutana nayo hapa town tangu umefika?
Changamoto kubwa kabisa, unajua target ilikuwa ni kuja kuota jua. Sasa nimekuta huko una baridi kubwa sana.
Umekuta
baridi kubwa sana.
Tofauti na Mwanza. Kwamba Dar kuna baridi kubwa kuliko Mwanza.
Yani maana mimi nimekuja huku kuota jua, sasa nasema kuna jua kubwa huku.
Ndio.
Joto jingi. Ndio nilikuwa nimekuja sasa huku hivi kuota jua.
Cha kushangaza Kuta baridi kali sana.
sijalikuta yani.
Pole sana. Bana, mlipatanaje na ndugu yetu Bravo?
Utafutaji una mambo mengi. Si tulikutana kwenye sanaa sababu pia tulikuwa tunafanya za maigizo hizi. Sasa kilichokuja kufanya tufanye sisi tuwe sisi kama sisi ni ile kwamba tunafanya kazi hazitoki. Unaweza mkafanya kazi mmeshoot kabisa, mmetumia nguvu kubwa, afu kazi hazitoki. Sisi tukaorganize, tunaweza tukafanya kitu chetu, sisi tukaanza kama sisi, ndo tukaanza sasa kama tuanza kama content creator vile. Ila tulikuwa tunafanya kama inachekesha fulani, maana zilikuwa zile za kimya kimya. Kwa hiyo tumefanya vile, baadaye sasa ndo tukasema ngoja tukiipiga kabisa iwe comedy serious. Ndo tukaanziaga pale sasa. Ila chanzo ni hivi, movie hazitoki, filamu hazitoki, alafu watu ambao wanatakiwa kutushika mkono kwenye filamu ni watu ambao walikuwa wanatamani wao tu kubaki juu ile. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba hii njia sisi hatuwezi kuipita kwa sababu watu ambao wanatakiwa watupe nguvu ni watu ambao hawataki sisi tutoke.
Kuna maswali nilimuuliza jamaa hapa akaniambia kwamba kuna mtu wangu atakuja kuyajibu.
Ndio.
Watu wanasema Bravo Comedian hana akili. Unakubaliana naye? Hao watu unakubaliana nao? Yeye akasema hilo swali hawezi kulijibu, kwa hiyo ndio ulijibu.
Mbona kunisingizia mambo eh.
Basi kujibu bwana.
Sawa. Akili zenyewe waga akili na dawa tu mbona ni mzima lakini.
Akinywa dawa zipi?
Asi waga tunambolitia hapo Dodoma.
Kwa kinywa dawa, dawa zinatoka Dodoma dawa zake.
Sio na sijui hospitali sijui M inaanza na M jina sijajua.
Mirembe.
Linaanza na M, mimi sinigombanishe.
Ako dawa anazotumia Bravo zinatoka Mirembe.
Yani Jina, Dodoma.
Dodoma. Ni dawa gani hizo ambazo akinywa anapona?
Niseme.
Mbona mchonganisha?
Amekataa.
Amekataa. Nilimuuliza pia kuhusiana na ufanyaji kazi wake. Ikiwemo pia kukataliwa na watu. Ni kweli nimeshawahi kukataliwa na watu kutokana na kazi ambayo mnaifanya, jamii haiwapokei vizuri? Na ilikuwaje kwaje yani?
Ni watu wengi sana wametukata, kama nilivyosema ni kwamba unajaribu kuonyesha kama unaweza kufanya hichi kitu, lakini wengi hawakupokei kwenye hicho kitu. Kwa hiyo inabidi ubadilishe njia. Na kuna siku moja tulikutana na brother Shafi Brand. Kuna neno fulani aliwahi kutuambia, lile neno mpaka leo lile ndo nahisi ndo lilituboost.
Lipi hilo?
Kuna neno fulani alisema kwamba wewe fanya kama wewe, alafu wengine, yani hivyo vitu vingine vyote vitakufuata ukishajipambania ukafika sehemu fulani. Ila ukishaonyesha kabisa wewe kama wewe unaweza, yani uitoe ile kwenye maneno uiweke kwenye vitendo. Hiyo.
Okay. Mpaka sasa comedy imebadilisha maisha yenu kwa asilimia ngapi?
Hapo ni kama 75 naweza nikaipa hivi.
Kwamba huko nyuma ilikuwa hali mbaya kweli kweli.
Sana.
Kabisa. Naona matangazo mengi sana mnafanya. Ni kitu gani huwa mnakizingatia hasa mtu anapokuja kuhitaji tangazo kutoka kwenu?
Sisi tunazingatia ubora wa bidhaa. Yaani kwanza ni unajua vitu vingi sisi tunafanya ni kwamba ni kwanza kitu tunakikubali kwanza, tunahakikisha kwanza sisi tumekipenda na tumekipitia tumekielewa, afu ndo tunakipeleka kwenye jamii. Yaani sasa tuangalie sana hela. Sisi tunachoangalia sasa ni kwamba bidhaa ni nzuri na ina msaada kwa jamii basi. Yaani ni kama tunarudisha kwa jamii kwa sababu wametusupport.
Ndio. Timu yenu ina watu wangapi ambao mnafanya kazi kwa pamoja?
Watu ni wengi. Watu ni wengi sana kwa sababu wengine bado hawajatoka, ni ile bado tunajua nafasi, kila mtu ana muda wake wa kutoka. Kwa hiyo wengi ambao tunafanya nao, wengi hatujaweka official, ndio maana hatuwezi kutaja tuna watu wangapi kwa sababu bado tuna ile, si unajua kwamba upembuaji na nini. Kuna watu wanawahi kukata tamaa. Ndio kuna mizani sasa ile inawekwa, maana huwezi kumtambulisha mtu bado hajapita mizani fulani. Unaweza kumtambulisha afu ikawa changamoto.
Wanasema vijana wengi wana ndoto ya kufanikiwa kwenye upande wa content creator, lakini pia wanaamini kwamba wakifanya content huko mikoani ambako wapo hawawezi kufanikiwa, kwa lazima waje Dar. Lakini nyie mwaprove watu wrong kwamba mmefanya content mkiwa mkoani na mmetoboa, afu mnakuja Dar kama kusurvive au kuangalia tu mazingira na kurudi mkoani.
Unawashauri nini vijana ambao wanaamini kwamba lazima ufike Dar ndipo ufanikiwe kwenye content?
Mi naamini kwenye kujipambania. Maana ukijipambania pia ni vyepesi kujulikana kuliko kushikwa mkono. Yaani unajua ukijipambania ni tofauti na ukiwa umeshikwa mkono, yani kwamba kwa kupambania, yani kwamba uonyeshe juhudi zako kwanza wewe. Ili mtu anapokuja kukushika mkono anakuwa anaelewa kabisa pa kukushika ni hapa, anakushika mnaondoka. Ila na wewe unakuwa na ile nguvu yako, yani una watu wako. Unaona kama kwa mfano kama sisi tunaweza tukasema kwamba kwa Mwanza tunaweza tukawa tunasema tuna watu ambao wanaweza wakatuongelea wakatutetea. Umeona, hata kama tukiwa kwenye jiji la watu pia, umeona. Kwa hiyo ile kwamba unaweza ukapambania sehemu yako, yani asili yako, ili wakupende kwanza kwenu, alafu kisha kubalika kwenu ni vyepesi sana kutoka nje.
Kwenye game kuna ubishani na kuna ushindani mkubwa sana.
Ndio.
Na watu wengi wanagombana, unakuta comedian huyu aongei na comedian yule. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kitawatenganisha wewe na Bravo? Ili sasa sijui Bravo ndo anijibu. Kitu gani ambacho kitawatenganisha, unadhani unahisi kitu hicho combination yenu itavunjwa?
Huyu jamaa nikiingiaga chumbani ananizuia kuingia kwenye mlango. Alafu ananiambia mlango unanili kwa juu. Hicho kitu mimi nakimind sana.
Yaani anakuambiaga kwamba
Nasikia anakuwa anazuia kuingia ndani kwenye mlango nikitaka kulala.
kwa nini ndugu yangu nafanya hivyo?
Yaani unajua ndio maana naambia ni kuna muda akiwa dawa hajanywa inakuwa changamoto kumuelewesha. Na hisi mimi ndo kitatugombanisha kwa sababu anakataa kunywa dawa. Yaani kuna ile kwamba si unajua kuna ile inashika mlango na sehemu ya nanili ile ya kushikanisha mlango ile, sio kuna fungua mlango unaenda taratibu, kuna time kama vile unasukuma fulani.
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa anahisi mimi ndo namsukumia, namfungia. Umeona?
Okay, mimi nataka umchane mshikaji wako, ni kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwake na yeye atakwambia vitu gani ambavyo havipendi kutoka kwako, lakini pia natoa nafasi ya maua, utampa maua yake, kitu gani ambacho unakikubali sana kutoka kwake?
Ni mchane. Nikuchane?
Usinichane, utaniharibu.
Mimi kitu ambacho sikipendi kwake kabisa huyu ni yeye anavyopost kila siku.
Kwa nini sasa?
Kama unaona post kila siku.
Kwa nini? Mimi si post, mimi na post mimi.
Kitu ambacho sikipendi kutoka kwake
Yeah.
si niwekeje hii?
Ambacho hujawahi kumwambia, leo ndo namchana, yani leo ndo namwambia bwana, mimi kuna kitu fulani, kuna tabia fulani hivyo naifanyaga siipendi, lakini pia utatoa maua, bwana, kuna kitu fulani au kuna wema fulani uliwahi kunifanyia na mpaka leo yani sitakusahau ndugu yangu.
Ambacho sitaki. Si ni niseme.
Sasa ananiuliza mimi tena.
Sawa. Kitu ambacho mimi sikipendi kwake ni mtolo, yani shule sasa hivi. Amekuwa mtolo sana shuleni.
Hahudhurii vipindi.
Hahudhurii vipindi. Uongo.
Hata mimi naendaga shuleni huko ananiambia nimeshamaliza.
Unaona sasa? Changamoto.
Okay, kitu ambacho unakipenda sana kutoka kwake na unamshukuru of course kwa yeye kukifanya kwa kitu.
Kitu ambacho nakikubali kutoka kwake ni consistency, afu ana moyo fulani wa uvumilivu. Hicho ni kitu ambacho ni cha tofauti sana, ndo kitu ambacho kimefanya tuwe pamoja muda mwingi.
Okay. Nataka sasa majibu huyu afu nitakuja tumalizie interview yetu.
Sawa.
Nikuchane? Ngoja niulize. Niangalie.
Kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwa jamaa hujawahi kumwambia, yani leo ndo unamwambia?
Kitu ambacho sipendi. Huyu jamaa anakuwa na ndevu, mimi sina.
Kwa ndevu gani hizo nazo?
Hapo sasa.
Eti kwa ndevu gani ulizo nazo?
Wewe ndo unaulizwa kule, sio mimi.
Anakuwa na ndevu, mimi sina. Unaona?
Ya, mwambie ukweli sasa kwa kitu ambacho mnakipenda kutoka kwake.
Kitu ninachokipenda kutoka kwake?
Yeah.
Pia tupo pamoja toka zamani, kwa vizuri. Kitu kingine pia alinipa kitanda cha kuwa nachania nywele. Kwa namshukuru sana japokuwa yeye mwenyewe hachanagi nywele.
Sawa, ndugu yangu Simba chukua tunamalizia. Ndugu yangu Simba, watu wengi wanamfananisha Bravo na MC Mboneke.
Ndio. Ndio.
Kwanza unakubaliana nao ambao wanasema kwamba jamaa amemzidi sana umwehu MC Mboneke?
Hamna. Yaani ile siwezi kukubali kwa sababu mimi naamini kila mtu ana play part yake. Kwa sababu kila mtu ana wakati wake. Kuna wakati ambao aliperform na nilie MC Mboneke na kuna unanilii wa Bravo. Kwa hiyo mimi naamini kila mtu ana attention yake na ana vitu vyake ambavyo ni peke yake peke yake anavyo. Yaani mfanano mimi siuoni. Ila labda tu kama labda kama wanavyosema kutokuchana nywele wenyewe sawa.
Ndio.
Yenyewe hatuwezi hata ukakataa. Tunaangalia tu. Nywele hawachani wote.
Anyway, tumalizie. Mwanza kuna comedian wengi sana. Tuzungumzie kanda ya Ziwa.
Ndio.
Kuna comedian wengi sana ambao wanafanya vizuri. Mimi natamani kufahamu list yako ya comedian watano bora kutokea Mwanza.
Kutokea Mwanza. Namba moja, kanda ya Ziwa au chipukizi au wote kabisa.
Kanda ya Ziwa. Hawa ambao wana kidogo naona tayari washaondoka. Yeah.
Hapa mimi namba moja. Namba moja nampa Brother K.
Brother K ndio.
Namba mbili naweza nikampa Bravo. Namba tatu naweza nikampa Katembo.
Katembo.
Nne nikampa Nyanda Kabundi.
Ndio.
Alafu tano nikampa Mwala.
Nani?
Mwala.
Mwala. Okay. Joe Master unamzungumziaje?
Hao washatusaliti hao.
Ama wasaliti kwa nini?
Wao si wapo da.
Okay, kwa hiyo umeweka kwamba wao tayari ni comedian.
Hao tayari wanamesheniwa huku.
Okay. Bana, safi sana. Ujio wenu wa Dar es Salaam umekuja kufanya nini? Na zungumza na mashabiki wenu, wewe pia na ndugu yako Bravo. Zungumza na mashabiki wenu ambao wanawatazama sasa hivi kupitia 7 Media.
Okay. Sisi da tumekuja kwa ajili ya kutimiza wito wa mashabiki. Maana mashabiki wanahitaji ladha ya tofauti kidogo pia. Ndio maana tumekuja huku kuwaongezea ladha. Kwa hiyo tunaomba tu support yenu, makomedia wa Dar jamani, mtupokee, mtusupport vijana wenzenu. Sisi wenyewe bado tunajitafuta kama sisi tunavyojitafuta hivyo hivyo. Tuombeni tu support na mashabiki muendelee kutuamini. Naamini kuna vitu vizuri sana tunaenda kuwafanyia tukiwa huku Dar.
Bravo.
Ndio.
Ndio. Zungumza na mashabiki wako kwa ujumla.
Nawapenda.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mashabiki wa okay, nataka nijue mashabiki zangu wote nawapenda, muendelee kutusapoti. Tupo hapa kwa ajili yenu, tumekuja kutafuta ladha tofauti ya kuwaburudisha pia, kwa msituchoke. Panapo tunapowakosea pale mnaturekebisha, tuende hivi na hivi ili tufike sawa, tufike mbali zaidi. Ndio.
Bana, mimi nashukuru sana. Ya, nakuja namaliza hapo hapo. Hapa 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 hapa. Hapa hapa. Bana, mtazamaji wa 7 Media, hivi ni timu hii?
Yeah, teamwork.
Nadhani tukiita jina moja ambalo litapresent Bravo pamoja na Simba itakuwa ni jina gani?
Mwanza Comedian.
Wapi?
Mwanza Comedian.
Mwanza Comedian. Bwana, niko na Mwanza Comedian. Tumezungumza mambo mengi sana, lakini pia wamezungumzia safari yao kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Kwa sasa wako hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mbavu zako wanaondoka na mbavu zako. Ndugu yangu hapa aliniambia kwamba kitu chake cha kwanza ambacho amefika Dar aliamini kipo na amekishangaa ni kwamba aliamini kwamba Dar kuna joto, lakini amekuja Dar amekutana na baridi. Nataka tumalizie hili swali kwako afu tufunge. Kwako ni kitu gani ambacho ulipofika Dar ulikishangaa na ukuamini kama, yani ulikuwa unaambiwa kwamba Dar es Salaam ipo hivi na hivi, lakini ulipofika Dar ukaona ni kitu tofauti?
Kitu ambacho nikishangaa nilipofika huku Dar.
Kitu gani ulikishangaa baada ya kufika Dar?
Mimi nilikuwa najua huku Dar mna majani, lakini ninapokaa kule kuna majani hatari.
Majani?
Kuna majani huko. Sasa huko hadi wanafuga ng'ombe kule.
Dar.
Huko Dar wanafuga ng'ombe. Kuna Wamasai boda boda huko. Shanga kuna Masai boda boda hapo.
Kwamba kimekushangaza kukuta Wamasai ni Dar es Salaam.
Masai boda boda.
Hata bei ni ndogo.
Hata bei ni ndogo. Unajua huku maji yanauzwa 400, kule 500. Buku huko. Sasa huko watu wanasema kule huku gharama ya maisha ni kubwa, lakini kule sasa Mwanza ndo kubwa, huku ni
kubwa kuliko Dar es Salaam. Bana, mimi nashukuru sana ndugu zangu na mimi nawatakia kila la heri katika mapambano yenu ya kila siku. Bana, karibuni sana 7 Media. Of course 7 Media moja kati ya aim yetu kubwa ni entertainment and comedy. Na binafsi naweza nikasema 7 Media ndio media ya kwanza Kuwa official kuweza kuwapigania comedian. Yeah, mkurugenzi mwenyewe wa 7 Media alishaandaa pia matamasha baadhi ya 7 Comedy na nini, najua pia mliweza kuyaona.
Ndiyo.
Yeah, kwa hiyo 7 Media ni nyumbani kwenu pia comedian wote ambao mnafanya vizuri na hata wale ambao wana ndoto ya kufika mahali fulani, basi mimi naamini hapa ni sehemu sahihi kabisa. Karibuni.
Asante.
Asante.
Shukrani sana.
Shukrani.
Yeah.
Nilikuwa sijakusalimia brother, shikamoo.
Ah, mambo.
Marahaba mama.
Kwa sikusalimia namsalimia wewe.
Mambo vipi?
Poa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, huko ndio kweli.
Amina kweli? Kweli?
Sijala brother.
Hauja? Kwa nini sasa?
Sina hela.
Sasa hapo itabidi ule.
Kameramani anakutesa?
Eh, sina hela.
Mwambie sikunyanyase.
Sema mke wangu ameniacha.
Amekuacha?
Ndio.
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani ameondoka.
Eh.
Eh.